Kwa eneo bunge langu pale Kasipul. Mimi nataka kusema ya kwamba na laani vikali sana kitendo ambacho kilifanyika ambapo watu wanauawa. Sio jambo mzuri watu kuuawa kiholela holela kwa sababu ya siasa, kwa sababu sio jambo la busara. Wananchi ambao wanafaa wachague viongozi wanauawa. Mimi nataka kusema hivi, kitendo kama hicho ambalo lilifanyika, Gladys Wanga hakuhusika, kwa sababu wakati hiyo kitendo ilikuwa inafanyika, Wanga alikuwa pale Mbita, alikuwa kwa mazishi ya bibi ya aliyekuwa seneta marehemu Kajwang'. Na tena eneo bunge ya Gladys Wanga ni pale Rangwe. Kwa hivyo mimi nataka kuambia wana Kasipul waache kupigana wenyewe kwa wenyewe, na nataka kuwarn huyu candidate ambaye ni rogue, huyu candidate ambaye amekuwa na cases mingi ya uwizi, ambaye amekuwa na bank syndicates, a lot of them. Huyu mtu anaitwa Aroko, yeye ndiye anaanzisha vita pale Kasipul, kwa sababu kijana candidate wa ODM Boyd Were ni kijana mdogo ambaye hawezi akaanzisha vita kama hizo. Yeye ni kijana mdogo, ana mafikiria kama hiyo. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Aroko awache kuanzisha vita. Akishaanzisha vita anaanza kublame watu ya kwamba ni Boyd Were ndiye alifanya kitendo kama hiyo. Ya pili, mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kushukuru wale viongozi waliwezesha wanabunge wa Jacaranda kwenda pale Bondo kutuma risala za rambirambi pale Bondo. Nimewashukuru. Lakini wale ambao hawakuweza kutuma pesa kama Karen Nyamu asikuje hapa anataka women rep. Mimi nataka kusema hapa loudly, kiongozi ambaye anaweza peana ahadi na atoi, huyo mtu asikuje kwetu hapa, kwa sababu anaweka maisha ya Oria hatarini. Kwa sababu Oria anaenda kuvamiwa ya kwamba alipewa pesa, kumbe hakupewa pesa. Karen Nyamu, kama huna pesa ungefuliza, na kama hata fuliza yako umefika limit, enda kwa Nyota upewa empowerment ili uweze kupata pesa kupewa vijana ili waende Bondo. Kwa hivyo mimi nataka kusema Karen Nyamu ni mwongo, asikuje hapa kutuambia ya kwamba tumchague kiongozi wetu 2027. Mambo ya William Samoei Ruto, mimi nataka kusema William Ruto, wewe pia nataka uende pale Bondo kama mzee, uende kama mzee wa jamii wa Kalenjin, utafute marafiki zako akina Oscar Sudi, uende naye pale Bondo na ng'ombe 200 ama 300, ili ukienda pale upeleke risala zako. Wakati ule tulikuwa kwa state burial. Sasa saa hii ndio tunaona wale ambao walikuwa marafiki wa Raila kiukweli wanarudi pale na unasema
Shukuru pia Natembeya alitoa pesa. Wacha. Kwani Natembeya alitoa pesa? Lazima mshukuru. Natembeya power.
mimi nataka kusema hivi.
Kama hamtaki basi museme.
Mimi nataka kusema
Nani alifanya mkaenda? Kama Natembeya ndio kusema.
Pereko fupi huko.
Ruto aliwatoa pesa. Ruto aliwapea pesa.
Mimi nataka kusema hivi.
Natembeya.
Mimi nataka kusema hivi. Mimi nasema William Ruto aweze kujipanga aende Bondo kama mzee wa Kalenjin. Nilisikia Ruto akisema ya kwamba ako na mpango ya vijana, ati anataka kutupea empowerment. Mimi nataka kusema Ruto, nataka kukuhimiza ufanye hivyo haraka haraka sana. Ya mwisho, Kalonzo Musyoka alienda pale. Hiyo ni urafiki yenu na Raila. Hiyo haimaanishi ya kwamba sisi Wajaluo na watu wa ufuasi wa Raila tutakufuata wewe. Mimi nataka kuambia Kalonzo, kama unataka kukuunga mkono sisi, kuja 2032. Lakini kwa saa hii urafiki yenu na Raila ulienda ukamaliza ukapeleka ng'ombe. Na hiyo sio deni ya kisiasa unakuja ukatuuliza hapa tukurudishia asante kwa sababu ulipeleka ng'ombe. Kwa sababu hatuwezi tukasahau ya kwamba Kalonzo ulitusaliti 207. Hatuwezi tukasahau ya kwamba Kalonzo ulikimbia na certificate 205. Hatuwezi tukasahau ya kwamba 2022 wakati tulikuwa tunaenda uchaguzi, wewe Kalonzo Musyoka ulienda kutangaza CV ya Sunkuli ya kwamba wewe unaenda kuwania urais. Wakati tunamaliza kubembeleza wewe Kalonzo Musyoka, siasa ndio hiyo imefika, tunaenda kushindwa na William Ruto. Mimi naambia Kalonzo Musyoka, wewe kama unataka tukukumbuke wewe 2027, kuja ujiunge na serikali ya broad base ili 2032 tutaweza kukumbuka wewe. Asante.
Mara tano.